Basi kabla hatujaanza, tunaweza kusimama tukamtanguliza yeye kwa njia ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Amen. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sante, tunaweza kuketi. Nani ambaye kwenye maisha yake hajawahi kuota ndoto ya aina yoyote? Ambaye toka anajitambua yeye hajawahi kuota ndoto ya aina yoyote? Yupo ambaye hajawahi kuota ndoto ya aina yoyote? Kila mtu huwa anaota, sio? Tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza siku ya Jumatatu. Tunaruhusu mifumo ya kiuchumi, na leo tumekuwa tukiangalia vipengele vichache vichache kwa sababu ya muda tulio nao, na tunagusia kidogo tu ili kutoa mwanga ili mtu aweze kujua kwamba anaweza kusimama aje kupitia huo mwanga alioupata. Na leo tutaangalia ndoto kama lango. Ndoto kama lango la taarifa. Ndoto kama lango la taarifa. Kuna ndoto ambazo tunaweza tukaziweka kwenye makundi matatu. Ndoto tunaweza tukaziweka kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza, ndoto ya Mungu. Ndoto ya Mungu. Mungu anaweza kutumia ndoto kukufikishia ujumbe wake. Na hili tunalipata kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya pili. Injili ya Mathayo sura ya pili. Injili ya Mathayo sura ya pili, ule mstari wa 12 nafikiri kama sikosei.
Mstari wa 13, Injili ya Mathayo. Kwa kundi la kwanza ni ndoto ya Mungu, ambapo tunasoma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 na kuendelea. Nasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Katika nini? Katika ndoto. Akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii Isaia, ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Mamajusi wanapoifuatilia ile nyota, wanaenda mpaka kwenye himaya ya Herode na wanamfikishia taarifa kwamba kuna kitu tukimekiona, na hicho kitu ni ishara kwamba kuna mfalme amezaliwa. Waliona ile nyota hao mamajusi, ambao mamajusi hawa tunasema ni wataalamu wa nyota, wanajimu. Kwa walipoona zile ishara wakajua, kuna mtu ambaye amezaliwa asiye wa kawaida. Kwa wanapofikisha hizi habari, kabla ya kufika kwa huyu aliyezaliwa, wanaenda kwanza kwa mfalme Herode, wanaenda wanaripoti kwake. Wanaporipoti kwake, mfalme Herode anapata wasiwasi, anaona kabisa kwamba anaenda kupokonywa ufalme alio nao. Anawaambia wale mamajusi, nendeni mkamuone huyo mfalme aliyezaliwa, mkaniletee taarifa, na mimi nikamwabudu huyo mfalme. Mamajusi hawa wanafunga safari. Wanapofunga safari, wanafika mpaka Bethlehemu alipokuwa amezaliwa huyu mtoto. Wanafika, wanatoa hizo zawadi, na katika ndoto pia Mungu anawaonya wale mamajusi, ambia msirudie tena ile njia mliotokea, kwa maana kwamba msirudi tena kwa mfalme Herode. Hawa mamajusi wanapoacha kurudi tena kwa mfalme Herode, Herode anapata wasiwasi, kwani hawajarudi? Anapopata wasiwasi, anataka kujua huyo mfalme aliyezaliwa ni nani. Njia pekee ambayo Herode anatumia, anaamuru watoto wote wauawe. Anahesabu toka muda walipomwambia, akagundua kwamba huyu mtoto toka ameniambia zile taarifa hajafikisha miaka 5. Kwa hiyo sasa nataka niue watoto wanaoanzia umri 0 mpaka umri wa miaka 2. Inapoanza, Mungu anamtokea Yusufu kwenye ndoto, anamwambia sasa, sikiliza, Herode anataka kumuua huyu mtoto. Sasa amka usiku wa leo, umchukue huyo mtoto na mama yake, ukimbilie Misri. Anamwambia kabisa na nchi anayotakiwa kwenda, anamwambia nenda na huyu mtoto Misri. Yusufu, tunachojifunza hapa, cha kwanza kabisa, anatii ile ndoto. Ina maana asingetii ile ndoto, Yesu angeuawa. Angepuuzia ile ndoto, Yesu angeuawa. Nini tunachojifunza hapa? Sio kila ndoto ni ya kupuuzia. Sio kila ndoto ni ya kupuuzia. Kwa jambo la kwanza tunaloona hapa ni kwamba Mungu anatumia ndoto kama mlango wa kutoa taarifa kwa mtu husika. Huyo ni Mungu. Lakini na shetani pia anatumia ndoto kutoa taarifa au kuharibu maisha ya mtu kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto ya kwanza ni ndoto ya Mungu.
Na ndoto ya pili ni ndoto ya shetani. Ndoto ya shetani. Kwa sababu tutakaa hapo kwenye hiyo ndoto ya shetani kwa muda mrefu, ngoja nitaje na ndoto ya tatu. Ndoto ya tatu, aina ya ndoto ya tatu ni ndoto ya mazingira. Mazingira. Ndoto ya mawazo ni ile umempenda mtu. Saa ingine unaota ukiwa unafunga naye ndoa. Ndoto ya mawazo ni ile ambayo umesoma hadithi mchana, usiku ulipolala mawazo yakaanza kujichuja, kaanza kuota kile ulichokuwa unakisoma mchana. Au umeangalia movie siku nzima, usiku unapolala ile movie uliyoangalia mchana, sasa umeangalia movie siku nzima, unapolala usiku unaona yale mazingira ya ile movie kama yalikuwa ni ya kutisha tisha sana, unaona yanajirudia na unaweza ukashtuka. Au umesoma kitabu kilichokuwa na hadithi ya kutisha sana, kwa unapolala usiku unashangaa yale mawazo yanajichuja yenyewe, saa ingine unashtuka. Hiyo ni ndoto ya mazingira, ya mawazo. Nini umeona siku ambayo umeshinda, nini umefanya, nini umefikiria. Hicho pia kinaweza kikachangia usiku ukaota hayo mazingira, kile unachokiwaza unalala umekipata. Ukilala unawaza, kama ulikuwa unatafuta kazi, unalala unaamka usiku unashtuka umeota kwamba umepata kazi. Kwa hiyo kuna ndoto za mawazo, kuna ndoto za mawazo, ama tunaweza tukasema ndoto za kisaikolojia ambazo mtu akilala inategemeana sasa na hali yake ya kimawazo ilivyo. Hilo la kwanza. Na jambo ambalo sasa tunataka tulizingatie hapa ni hili: usipuuzie kila ndoto unayoota kwenye maisha yako. Kwa nini usipuuzie? Kuna ndoto zingine zinakuwa zimebeba taarifa ya jambo ambalo linaweza likatokea kwenye maisha yako muda mfupi ujao. Ndio maana mwingine anaweza akaota kwamba yuko msibani, wiki hiyo hiyo au asubuhi yake anaamka anapata taarifa za ndugu yake kufariki au rafiki yake, lakini usiku ameota kabisa, akaona yuko msibani. Saa ingine Mungu anakuonesha kwamba kuna jambo litatokea, amka ulizuie hilo jambo. Sasa ukipuzia hilo jambo linatokea, lakini ukisimama hilo jambo halitokei. Na katika mazingira haya ya ndoto, ndio hayo hayo mazingira ambayo shetani huwa anaharibu hatima za watu kupitia ndoto. Anaharibu kabisa hatima za watu kupitia ndoto. Sista mmoja aliniunganisha na mdogo wake. Yule mdogo wake kila alipokuwa akipata ujauzito, Ukifika miezi fulani anaota ndoto, na anapoota ndoto anaona mama mkwe wake akimnyang'anya mtoto. Kila alipokuwa akipata ujauzito, hiyo ndoto ilikuwa inakuja. Sasa akilala akaota vile, asubuhi akiamka anakuta mimba imetoka. Kwa hiyo ikaenda hivyo kama mimba karibia 4 zinatoka katika mazingira kama hayo hayo. Kumbe ni kamchezo tu ambako pia alikuwa anafanyiwa na hiyo mama mkwe wake. Shetani anaweza akatumia ndoto kufunga maisha ya mtu, kwa sababu wakati ambapo mtu anaota ni wakati ambao huwa hajui kinachoendelea kwenye maisha yake. Na kwenye ndoto unaweza ukaelekezwa kufanya jambo na ukawa unalifanya lile jambo bila ridhaa yako, na ukajikuta unafanya hilo jambo. Anyway, labda niseme hivi, kuna ndoto unaweza ukaota na baada ya kuamka ukakosa amani kabisa siku nzima. Siku nzima unakosa amani. Na nyingine ukiota unakuwa na amani na furaha siku nzima. Sengine hizi ndoto ambazo ukiota halafu ukawa hauna amani, hiyo ni ndoto ambayo ina taarifa mbaya kwenye maisha ya kwako au kwenye maisha ya yule mtu uliyeota. Unaweza ukaota kwa niaba ya mtu au hata kwako. Unaweza ukaota kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa ndugu zako. Unalala unaota, unaona mume wako amepata ajali na kesho yake anasafiri. Unamwambia mume wangu, usiku nimeota kwamba umepata ajali. Hii safari sina amani nayo, naomba usisafiri. Kwa wanaume wa kawaida utasikia anakuambia toka hapa na mandoto ndoto yako. Kazi yako tu kuwaza mabaya, kuwaza mabaya, kuwaza mabaya. Sio kuwaza mabaya, ameota. Na yeye hakupenda aote kama alivyoota. Msifu Yesu Kristo. Na unashangaa alichoota kinatokea. Nilimwambia. Anabaki nalo moyoni kwa sababu akisema ndugu atasema wewe ndio umemuua. Kwa hiyo inabidi abaki nalo moyoni. Lakini ameota kabisa akaona ajali. Anambia Na kwa nini mwanamke anapata taarifa mapema? Ndio maana mwanamke hata kama mmeoana unaweza ukawa unachepuka kwa siri sana na hakuna mazingira yanayoonyesha kwamba unachepuka, ukashtukia usiku anaamka analala, baadaye anakuambia wewe sikuamini, wewe unachepuka wewe. Na hajawahi kuona dalili zozote. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kumwambia toka hapo usiropoke ropoke. Na wengine huwa hawajui kwa nini wanawake wengi ndo wako wanasali kuliko wanaume wengi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaelewa. Ngoja niwaoneshe, msije mkasema wanasali kwa sababu wana matatizo mengi. Wana vitu vya ziada. Iko kabisa kibibilia. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Wakati Mungu anatangaza uadui kati ya mwanamke na shetani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mungu anamwambia Eva hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia tangazo analotoa Mungu. Anatoa hili tangazo kwamba siku zote uadui utakuwepo kati ya mwanamke na uzao wa mwanamke na shetani. Ndio maana sasa mwanamke anaweza akapata taarifa ya ukoo alioolewa kwamba hauko salama. Akiolewa tu kwenye ukoo fulani, akifika anahisi kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye ukoo. Ndio maana sasa mwanamke alivyo anaweza akawa na watoto 10, kati yao mmoja akapata changamoto na asimwambie kwamba amepata changamoto, labda anaogopa. Lakini huyu mwanamke akaamka asubuhi akakosa amani, ukashangaa anawapigia watoto wote simu akitafuta ni nani ambaye ana changamoto. Utashangaa anampigia mmoja baada ya mwingine. Ndio maana mwanamke ndo anaweza akamwombea mume wake hata kabla mume wake hajamwambia kwamba niombee. Kwa nini? Anakuwa amepata taarifa kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa huyu mwanamume. Mwanamke anaweza akapata taarifa isiyo njema kwa watoto wake kiroho, iwe anasali au hasali, yaani anapata tu taarifa. Ndio maana wanaongoza saa ingine hata kuwaombea watoto wao au familia zao ni wanawake. Pia kuna kitu hakiko sawa, hata kama hajaelewa kinachotokea kwenye hiyo familia yake au kwa watoto wake, lakini anahisi tu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini? Kuna uadui wa asili kati ya mwanamke na shetani. Huo ni uadui wa asili kabisa ambao Mungu amesema nitaweka uadui kati yako wewe mwanamke na uzao wa huyu mwanamke. Maana yake atakachokizaa huyu mwanamke. Kwa hiyo maana unaweza ukakuta mwanamke hasali, lakini kila taarifa ambayo inapokaribia kutokea anahisi hiyo taarifa, hata kama hajui itatokea lini na katika mazingira gani, anahisi. Na uadui wa mwanaume uko kwenye utawala, anapambana kutawala na kumiliki. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo litakuwa somo la siku nyingine. Kwa hiyo tunaendelea na ndoto, namna ambavyo ndoto inaweza ikawa faida kwako au hasara kwako. Ni faida kwako pale ambapo Mungu atakutumia kwenye ndoto. Mungu anakuambia sengine fanya hivi, shukuru kile ulichokuwa unaomba kimepatikana, amka ushukuru. Sasa angalizo, sio kila ndoto ni ya kuamini na sio kila ndoto ni ya kupuuzia. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kila ndoto uiamini, na sio kila ndoto uipuuzie. Ngoja niwaambie kitu ambacho kiko halisi kabisa. Watu ambao wanaume na wanawake, ukikuta mwanamume ambaye ameoa au hajaoa, anapolala anaota akiwa anafanya mapenzi na viumbe au na mwanamke. Saa ingine anaweza akajua sura yake, au saa ingine akafichwa asijue sura yake, au saa ingine akawa anaona tu ni viumbe visivyo vya kawaida, lakini akiamka asubuhi anakuta amejichafua. Huyu mwanamume kama ameoa au kama hajaoa, kama ameoa huwa hana hamu na mke wake wa ndani, na kama hajaoa huwa hadumu kwenye mahusiano ya aina yoyote. Na mwanamke hivyo hivyo, mwanamke yoyote ambaye ameolewa alafu saa ingine akilala anaona kabisa akishiriki hilo tendo, na akiamka anakuta ule uhalisia. Huyu mwanamke kama ameolewa huwa hana hisia kabisa na mume wake wa ndani. Anaweza akawa na hisia na watu wengine, lakini mume wake wa ndani hata kidogo. Anaweza akawa pengine anafanya, lakini kwa sababu tu inajulikana kwamba ni mume wake, lakini hana hisia naye kabisa. Na kama hajaolewa huwa ni ngumu sana kuwa na mahusiano yanayoeleweka. Kwa nini? Mara nyingi wanaojikuta wakiota hizi ndoto kuna mawili. Jambo la kwanza, anakuwa ana mahusiano ya kindoa na nafsi pengine ya kipepo. Kwa hiyo it's like ana mwanamke au mwanaume wa kipepo. Mwaka jana pale Dar es Salaam kuna dada mmoja anafanya biashara ya kuuza nguo za kike. Anafanyia biashara yake eneo fulani, nisilitaje. Pembeni yake ana mwenzake pia anafanya biashara ile ile ya nguo za kike anayofanya huyu. Sasa huyu wa pembeni mwenzake anauza sana, na huyu mwenzake mambo yamemgomea kabisa, hakuna kinachosogea. Sasa siku moja yule ambaye hauzi sana akamfuata yule anayeuza sana, akamfuata akamwambia, sikiliza, wewe ni mwanamke mwenzangu na mimi nataka nifanikiwe kama ambavyo wewe umefanikiwa. Unatumia mbinu gani kuuza sana? Yule mwenzake akamwambia, unataka nikufundishe? Akasema yeye. Sema sawa, nitafute baada ya wiki moja. Baada ya wiki moja kuisha, akamtafuta yule dada. Alipomtafuta yule dada, akaenda akamwambia kwamba mimi unavyoona nauza hivi, kuna sehemu nilienda. Kwa hiyo kama uko tayari twende nikupeleke. Unajua mtu anapokuwa na shida usimlaumu sana, eh? Yaani sio kila mtu anayeanzisha biashara anaanzisha hiyo biashara ili apate hasara. Anaanzisha biashara ili apate faida. Sasa huyu mwenzake amejikuta yuko kwenye ukata wa kimapato kwa muda mrefu. Anajikuta kwamba pesa anayopata anaishia kulipa kodi, lakini yeye yuko pale pale. Kwa hiyo akaingiwa na mawazo kwamba inawezekana labda sina customer care vizuri, sina lugha nzuri kwa wateja, lakini akijikagua vizuri, akijiangalia, anaona mbona ana lugha nzuri kwa wateja wangu, nini shida? Kwa hiyo akamfuata yule akamwambia, basi mimi niko tayari, unipeleke ulipoenda wewe. Kwa hiyo akamwambia sawa, twende siku fulani. Akaenda akampeleka pale Bagamoyo, akampeleka kwa mzee mmoja hivi mtaalamu hayo mambo. Yule mtaalamu akafika, yule mwingine akamwambia, babu, nimemleta rafiki yangu na yeye umfanyie ulivyonifanyia. Haya, sawa. Akamwambia, sasa wewe nenda utafute milioni 2 ulete kama sadaka. Kwa hiyo kwa sababu huyu dada anataka na yeye biashara yake isimame, hakuona shida kwenda kutafuta zile milioni 2. Akaenda kweli akatafuta zile milioni 2, Akampelekea yule babu. Kaenda akampa. Yule babu akamwambia, sawa, sasa wewe nenda, mimi nitakuja ofisini kwako baada ya siku 3. Kweli siku 3 zilipoisha, yule babu akafunga safari kutoka Bagamoyo, akaenda dukani kwa yule dada. Akaenda ametengeneza tayari madawa yake na vitu gani hivi. Kwa hiyo akafika, kaambia hapa ndo ofisini, akasema okay. Sema sasa unaweza ukatindua sehemu fulani kidogo tu, ukatindua kwenda ndani. Akasema yeye. Kwa yule dada akatindua, yule mtaalamu akaweka vitu alivyoweka pale. Akamwambia sasa tumemaliza, utaanza kuuza. Lakini naomba nikwambie, leo usiku kuna ndoto utaota. Utakapoota hiyo ndoto, chochote utakachoambiwa kwenye hiyo ndoto ukubali. Kwa hiyo kweli usiku akalala, akaota ndoto. Alipoota ndoto, kwenye ile ndoto aliyoota akaona nyoka inakuja. Lakini ile nyoka ilikuwa inaongea. Ikamwambia hivi, kuanzia leo wewe utakuwa mke wangu, mimi nitakuwa mume wako. Kwenye ndoto. Sawa sawa. Akakubali, ikaisha. Na usitoke na mwanaume wa aina yeyote. Kweli yule dada baada ya hapo biashara ikanawili. Anakaa wiki 2 Tanzania, wiki 2 amefata mzigo China. Kwa hiyo mambo biashara ikachangamka, biashara ikachangamka, biashara ikachangamka. Pesa ikanoga. Akanunua gari la ndoto yake. Hivyo. Sasa ilikuwaje? Huyu dada alikuwa akilala usiku anaota ndoto. Na kwenye hiyo ndoto anajikuta sasa anafanya ngono na yule nyoka kwa njia ya ndoto. Kwa kweli akiamka nakuta amejichafua. Kumbuka hakuwa amejichanjia dawa la aina yoyote, hakuwa ana hirizi ya aina yoyote, hata ukimsearch hana, hajachanjwa popote. Basi kuna kaka mmoja akampenda yule dada, akamfuatilia kwa muda mrefu sana, kama miaka 3. Yule dada anakataa, si anajua masharti, anakataa, anakataa. Akina mama wana huruma, tumsifu Yesu Kristo. Huyu mwamba baada ya kuwa amemfuatilia sana dada, siku moja akajichanganya, akatoka naye. Alipotoka naye tu usiku akalala, akaota ndoto, akaona ametundikwa msalabani, kichwa chini miguu juu. Kwenye ndoto sasa akaambiwa, ehe, nilikwambiaje? Ile nyoka ikatokea. Ambe, nilikwambiaje? Umeharibu masharti, sasa utakiona. Kuanzia pale yule dada akayumba kiuchumi, na kila akilala akawa analala naota mandoto ya vitisho sana. Ikafika mahala yule dada akachukia usingizi, kwa sababu anaona kabisa akilala ataota, na kishaota tu zile ndoto za vitisho vitisho, ujue siku nzima hatakuwa na amani. Sasa akina mama, Mungu amewabariki sana, hawanaga muda wa kukaa na vitu moyoni. Akaona cha kuteseka nini, ngoja nimwambie huyu jamaa. Akamwambia, sasa sikiliza, unajua umenikuta nafanya biashara, biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri sana na wewe unajua, lakini nataka nikwambie, Wewe ndio umekuwa chanzo cha biashara yangu kuanguka. Kwa nini? Nakwambia, naomba nijifunue tu kwako. Mimi hii biashara nafanya, niliingia kwenye mikataba fulani fulani, 1, 2, 3. Sasa yule kaka nilikuwa simfahamu, lakini yeye alikuwa ananifahamu. Kama labda nimekuja nimetoa semina hapo, ukachukua namba zako, amini ukachukua namba zangu, baadaye hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa simfahamu. Sasa nikiwa Songea mwaka jana, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 5, akanipigia simu akajitambulisha, akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko Songea. Akasema naomba kukuona, nikamwambia ratiba yangu imebana, kwa hiyo hutaweza kuniona. Akasema ninaomba tu mimi nitakuja ulipo, naomba tu hata lisali moja tu. Anyway, nikasema okay, sawa, njoo. Akamchukua yule mpenzi wake, wakaja naye, wakaja akafunguka, akasema kila kitu. Sasa yule dada nikamwambia, chagua mambo mawili. Kama unataka uwe huru, uwe una uhakika kwamba hizi mali zote ulizopata zitaisha, yani zitateketea zote. Yule dada akaniangalia usoni, akaniambia, mwalimu, hauna namna unaweza ukapindua meza. Anataka labda tupindue meza zile mali aendelee kwa. Nikamwambia hichi ni cha shetani. Kwa hiyo kama unataka kuondokana na hii hali na hivi vyote matakataka yote haya lazima yaende huko yalikotoka. Na kama basi unataka uendelee kuyamiliki, basi usifanye hichi kitu. Yule kaka akamtazama na yeye usoni. Yule dada mwenyewe sasa akasema, mwalimu, nilikuwa nimefika hatua ambayo nikimwomba mtu milioni 100 hasiti kunipa. Leo ukisema kila kitu kiishe, na jina ambalo nilikuwa nimeshajenga mjini, heshima ambayo watu walikuwa wananichukulia, leo nikirudi kuanza zero itakuwaje? Yule kaka akamwambia, sasa sikiliza, mimi niko tayari kukupa mtaji wa milioni 30, niko tayari kukuhamisha mkoa kama unaogopa aibu inayoweza kutokea, niko tayari kukuhamisha mkoa uende ufanye mkoa mwingine hii biashara hii unayofanya, lakini walau iwe biashara nzuri ambayo ni halali kwa Mungu. Kaka nikamwangalia akasema, chagua sasa mama. Sema niko tayari. Lakini akasema nyie wanaume nyie. Nikamwambia dada, una wasiwasi tena, mtu ameamua kukupenda, ameamua kufanya hivyo, relax. Akasema mwalimu, sasa unafanyaje? Nikamtafuta padre pale pale Dar es Salaam. Kamtafuta padre, nikampa ABC kwamba father, kuna 1 2 3, ninaomba usaidie kufanya hii kitu. Padre akawa yuko tayari. Wakarudi Dar es Salaam, nikawaunganisha na yule padre. Padre akaenda zake na ubani, nda akapuliza kwenye lile duka, akasali, akabariki, akaweka nyunyizia na maji ya baraka, akaondoka. Usiku ule ule lile duka likapata shoti ya umeme, likaungua lote. Na wakati ule ule ambapo duka limepata shoti ya umeme, huyu dada alikuwa bado anaendesha gari alilonunua kupitia hizo pesa. Wakati ule ule naye akajikuta yuko njiani anaendesha gari, anamkwepa mtu barabarani, yule mtu anaendelea kumfuata. Ikabidi sasa yule dada amkwepe yule aliyekuwa anakuja upande wake ili kujiokoa. Akajikuta anaingia mtaloni. Mungu saidia, kuna watu walikuwa hapo karibu wakamwokoa yule dada.
Yeye akawa amesalimika, ndio hivyo, na gari likawa liko hapo. Kwa hiyo na ile roho pia ilikuwa inataka imfanye nini? Imuondoe na yeye. Kwa hiyo ikawa amesaidia lile gari akaliacha hapo hapo. Nikamwambia, hey, hilo gari vipi? Akasema, mwalimu, hata anayetaka ufunguo aje nimpe tu aendeshe. Kwa hiyo akaenda akalitelekeza huko kituo cha polisi. Ile kaka akamhamisha mkoa, peleka Arusha, anafanya biashara yake sasa hivi Arusha. Nini ambacho nataka kusema? Nachotaka kusema ni kwamba ndoto pia ni lango ambalo shetani analitumia kupenyeza ajenda zake. Dada, namna ambavyo biashara yake alikuwa akiifanya, yani hauwezi ukadhania. Kwanza hauwezi ukaona pengine akiweka madawa au akifanyaje hivyo, ni kwa njia ya ndoto tu yeye biashara inanawiri, inanawiri, inanawiri. Kumbe kaolewa. Na kaolewa vipi? Kwa njia hii ndoto. Na watu ambao wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya ndoto ambazo wamewahi kuziota kwenye maisha na wakazipuuzia. Yaani unaota kabisa, unaona kwamba kuna kitu kinatokea kwenye eneo langu la biashara, lakini ukiamka unasema hizi ndoto tu. Unaota unaona kabisa kuna kitu kinatokea ofisini kwangu. Na bahati mbaya siku hizi kuna watu pia akilala akaota, saa nyingine hata akiota ndoto akiamka ameisahau ile ndoto tayari, lakini anakumbuka kwamba usiku niliota, ila alichoota hakumbuki. Huyu lango lake la ndoto limefungwa, na linaweza likawa limefungwa kabisa kwa makusudi kabisa kwamba asipate taarifa ya aina yoyote inayoweza kumpata kwenye maisha yake. Kuna wale watu ambao walikuwa wana uwezo kabisa, akiota ana jambo linatokea. Akiota amepata kazi kweli, akifanyaje anapata kazi. Kwa hiyo sio kila ndoto. Kuna mfanyabiashara mmoja aliota akiwa dukani kwake, akaona kama vile anavuliwa vazi kwa njia ya ndoto, na anavuliwa hilo vazi akiwa kule dukani kwake kwenye biashara zake. Toka alipoota ile ndoto, biashara yake ilianza kupata miumbo ya kutosha, mpaka akafika mahala akafilisika. Hajui kilichomfilisi, lakini unapomuuliza anakuja kutambua, kuna siku niliwahi kuota ndoto. Ndoto amevuliwa lile vazi la kufanya biashara, ametolewa kwenye ile position yake ya kufanya kazi. Sisemi uiabudu ndoto. Sisemi uiamini sana ndoto. Sisemi pia uipuzie ndoto. Kawaulize ambao akilala anaota ndoto, labda kama ni mwanafunzi amemaliza chuo, sengine analala anaota akiwa anafanya mitihani kwenye shule aliyosoma, naona maswali anayaweza kuyajibu kwenye ndoto, kwenye huo mtihani, lakini haandiki. Hao watu mara nyingi ni wagumu sana wa kupata ajira hata akimaliza chuo au kuanzisha biashara. Na kupitia ndoto unaweza kipato chako au uchumi wako unaweza ukafungwa kabisa, mambo yakashindwa kwenda. Na wengi tumepuuzia ndoto tulizokuwa tukiota, na baada ya kupuuzia hizo ndoto tumejikuta maisha yetu yanaenda mlama. Sikia kile kitabu cha Ayubu, nafikiri Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 na 15. Kuna jambo fulani ambalo Mungu analizungumza hayo maeneo.
Ayubu 33 inasema hivi, Ayubu 33 mstari wa 14 na 15. Anasema, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri wa mafundisho yake. Tukianzia ule mstari wa 14 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Ajapokuwa mtu, kwamba unaweza ukaota ndoto ambayo saa nyingine ni ndoto ya Mungu. Unaona umeota ndoto, Mungu anakuambia achilia sadaka juu ya kazi yako, unapuuzia. Achilia sadaka juu ya uzao wako, umeota, unapuuzia. Fanya hiki, unapuuzia. Ndo sasa anasema hajali. Lakini katika hiyo ndoto Mungu amekwambia kwamba toa sadaka. Sema toe tena sadaka gani? Funga. Nifunge kwa ajili ya nini? Omba. Niombe kwa ajili ya nini? Unapuuzia. Na unapopuuzia basi madhara yanatokea. Ndio maana tumeona kutoka kwa Yesu anatolewa kule Bethlehem, Mungu alikuwa anawasiliana na Yosefu kwa njia ya ndoto. Anamwambia nenda Misri. Ilikuwa ni mawasiliano yalikuwa yanafanyika kwa njia ya ndoto. Amekaa kule Misri, muda umeisha. Mungu anamtokea tena kwa njia ya ndoto. Anamwambia rudi tena, Herode ameshakufa. Kwa njia ya ndoto. Kwa njia ya ndoto. Na tunaona Yusufu alikuwa hapuuzii. Haya, mnaweza mkasema kwamba hayo mambo hayapo. Haya hayapo. Na sisi Wakatoliki tulivyo na utaratibu wa mafundisho yetu, sema hizo mambo za Kiislamu tu. Lakini kwenye familia zetu zinatokea. Hakuna mtu ambaye haoti ndoto. Na anashangaa kila anapoota ndoto, jambo ambalo ameota linatokea. Kwa hiyo ndoto yoyote unayoota na ukaamka ukajikuta umekosa amani juu ya ile ndoto uliyoota, hakikisha unaingia kwenye sala na maombi na kumwambia Mungu, nimeota ndoto, lakini hii ndoto nilipoamka imenikosesha amani. Ni jambo gani ambalo linataka kutokea kwenye maisha yako? Na kama umeona kwenye hiyo ndoto dalili fulani pengine za kama mauti, lazima usimame kwenye hiyo nafasi kumwambia Mungu, hiki nilichokiota kwenye hii ndoto na nilichokiona kwenye hii ndoto, ninaomba kisitokee. Umeota kabisa, unaona watoto wako wamepata ajali, wewe unaamka tu unakimbilia kwenda kazini, naamka tu unakimbilia kwenda kwenye biashara, na unakumbuka kabisa umeota kwamba watoto wako wako kwenye hali fulani. Umeota kabisa ukaona mke wako yuko kwenye hali fulani, ukapuuzia. Umeota kabisa ukakuta kwamba mume wako anapitia hali fulani kwenye ndoto, ukapuuzia. Kitakachokupata usimlaumu Mungu. Kwa nini? Kila jambo linapotaka kutokea kuna taarifa huwa inatangulia. Kuna taarifa inatangulia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia. Na lazima umuulize Mungu kila ndoto unayoota. Muulize. Na lazima ukatae. Nafikiri kuna sala fulani ya kukataa maono mabaya ya usiku. Sema mimi nimezoea kusali zile breviari za sala ya kanisa, Lakini pia huwa kuna utenzi fulani Mungu anasema uyafukuze maono mabaya, uyafukuze mashetani, ufanye nini hivyo. Kwa hiyo pia usiku kuna maono mabaya. Na kuna watu ambao huwa wanalala wanasahau kumwomba Mungu afunge milango ya maono mabaya kwenye ndoto zao. Sasa ndo atakuta analala, anaota, ananigwa, anakimbizwa, anafanyaje? Umelala lakini umekumbuka kufunga mlango wa ndoto mbaya kwenye usiku wako. Usilale tu, lazima ulale kwa kusali na kumwomba Mungu kwamba ninafunga lango la ndoto za yule mwovu shetani. Usiku wa leo ninapolala nisiote ndoto za kishetani, wala nisiote maono ya aina yoyote mabaya ya kishetani. Lazima unapolala umwombe Mungu kwamba niote maono ya kukutumikia wewe, kukuona wewe, kukutana na wewe, kukusikiliza wewe. Kwa sababu ukiacha huo mlango wazi, shetani atautumia kuharibu maisha yako, kuharibu biashara yako. Kuna mtu analala anaota, anaona amefukuzwa kazini. Kweli baada ya ile ndoto unaona haelewani na bosi wake kazini, au misukosuko fulani inatokea kazini. Lakini usiku wake aliota ndoto. Na baada ya hapo mambo yanakuwa mabaya kabisa. Wewe umelala umeona kabisa kuna watu wanazunguka biashara yako. Sema hizi ndoto tu. Na kweli baada ya hapo yanatokea kutokea. Saa ingine ni Mungu anakuonesha kwamba kuna mapando yanapandwa kwenye hiyo biashara. Amka uombe. Amka uweke ulinzi. Amka uweke mikakati. Lakini unapuuzia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hakikisha hizo mambo unazoota usiache ipite hivi hivi. Kama ni ndoto ya kumshukuru Mungu, umshukuru kwamba nakushukuru wewe Mungu. Kama ni ndoto ambayo unaona hii sio hiyo, lazima uikatae. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Basi tunatamani kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi ili atubariki, atuongoze, atulinde na tukinge na kila aina ya hatari za kiroho na kimwili. Kumbe basi kwa muda huu tunaenda kumwabudu Yesu wa Ekaristi na kumwomba atujalie yaliyo makuu jioni ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.